Hello my beautiful people, it is another day, wonderful day. I hope mko poa kabisa. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. TZ Fashion tuna mambo mazuri, mambo konki, mambo classic, na maanisha mishono iliyotukuka. Kwa hiyo karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza vipenzi vyangu kuangalia video hii, basi mpendo wangu haujapitwa wala haujachelewa. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele. Yaani ukifanya tu hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali. Tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa. Aina zote za mishono zipo hapa ndani ya TZ Fashion. Mishono yote unayoitaka, mishono ya magauni ya heshima ya kistaarabu utaipata ndani ya TZ Fashion. Mishono ya magauni mafupi utapata ndani ya TZ Fashion. Mchanganyiko wa vitambaa na vitenge vipo ndani ya TZ Fashion. Lesi nzuri zipo hapa. Alafu tuna kitu kimoja nataka nikwambie. TZ Fashion hatubagui wala hatuchagui. Tunachokifanya ni kukuwekeeni tu mishono mizuri, mishono iliyotukuka, mishono iliyopendwa, iliyoshonwa na ikashoneka na ikaenda shule. Utaipata ndani ya TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya ni kulike, kucomment na kushare video zetu katika ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukaweka comment yako hapo moja tu ambayo ina kikopa kimoja tu kuashiria kwamba mishono tulioiweka basi imeweza kukufurahisha. Au unaweza kuweka vingi vingi sana vimoto au vikopa kusema kwamba mishono iko bam bam. Lakini pia unaweza kuweka comment kutoa ushauri wako, tufanye kitu gani ndani ya TZ Fashion, unataka mishono gani ndani ya TZ Fashion, sisi tutakuletea. Kuna kitu ambacho nataka niwaambieni kitu kimoja. TZ Fashion tuko full package jamani, kutoka hair styling, muonekano wa nywele, makeup, vazi zima la mwanamke. Tunazungumzia mwanamke. Mwanamke ni kuvaa na kupendeza. Kwa hiyo vazi zima la mwanamke na kiatu. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utajua jinsi ya kupangilia mavazi yako. Utapanga kabati lako vizuri tu ukiwa mfuatiliaji, yani ukiwa haupitwi na video zetu. Kila tunapokuwa tuna upload video, hauwezi kupitwa na nguo nzuri za kisasa, nguo za ofisini. Unataka kuona mavazi mazuri kabisa ya ofisini, utavaa aina gani ya mavazi ukiwa ofisini, ama unatoka outing marafiki zako na mwenza wako, utavaa nguo ya aina gani? Basi hapa ndipo mahali pake. Na wale ma designers, na maanisha mafundi cherehani, kama wewe ni fundi cherehani lakini unataka kuongeza ujuzi zaidi jinsi ya kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali, basi hapa ndipo mahali pake. Utaweza kujifundisha ndani ya TZ Fashion kudesign mishono hiyo ya aina mbalimbali, kuijua kwa majina, maana tuna design mpaka tuna design tena. Tuna design mishono ya aina mbalimbali kama mishono ya wedding, mishono ya harusi, baby shower, bridal shower. Yani ni vurugu tu ndani ya TZ Fashion. Mambo yako moto, mambo yako ng'ari ng'ari ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu. Hivyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kuangalia mishono iliyotukuka, mishono iliyotubu, mishono iliyoshonwa na mtu akashona na ikashoneka, ipo hapa ndani ya TZ. Tumeweza kupangilia rangi za mishono mizuri, kufunga vilemba, vyote vipo hapa ndani ya TZ. Sasa mpendwa wangu, nataka niwaonyeshe bab kubwa mshono mzuri sana wa wedding ni huo hapo. Styling yake ya mikono, ua limewekwa likawekeka, limebana kutoka kwenye kifua, tumbo na hips, linaonekana vizuri kabisa na sawia. Lakini pia kuna vazi la suti aina hiyo hapo. Kilemba kimetulia, suti ya rangi nyeusi imetubu na ikatulia na ikatukuka. Kwa hiyo TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali. Bado hatujamaliza.
Tunaenda katika suti nyingine. Angalia suti imeweza kuchanganyiwa na rangi nyeupe, fabric kwa mbali sana, ili tu kuleta mvuto wa suti hiyo. Bado hatujamaliza, tunaenda na suti nyingine aina hiyo hapo, brown color imetulia. Vifungo vimepangwa vikapangika, vikaonekana vizuri kabisa na mifuko yake. Na ndivyo mambo ya TZ Fashion. Hilo hapo. Twende. Hiyo hapo ni nguo nyingine white pamoja na rangi nyingine ambazo zimeweza kuchanganyiwa hapo. Bado tuna batiki bubu. Jamani, batiki bubu inajua sana kutufokea. Yaani ni moto, moto wa kuotea mbali. Bado tupo na Nandy pamoja na Billnass wakiwa wamependeza katika vazi lao hilo hapo. Tunaona yani wamependeza sana katika muonekano wao huo wa hilo vazi. Ila TZ Fashion bado hatujaendelea kukuacha. Mishono ya vitenge pamoja na lesi tumeweza kukuwekea hapa, mishono ya stara, mishono ya stara, mishono ya heshima ndio hiyo hapo tunayoiona, ni mizuri na ikavutia. Batiki bado inaendelea kutufokea jamani, inaendelea kupamba moto, inaendelea kuwa ng'ari ng'ari, inaendelea kutufokea jamani, mishono ya batiki, maana kila siku inatoka designing mpya za batiki. Na hizo ndizo mishono mingine mizuri ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Tukiangalia vazi hilo, muonekano wake, mtandio wake ni mkubwa kabisa, wa kupendeza na wa kuvutia sana. White pamoja na black nilishazungumza hapa, rangi zake zilivyokuwa zimetulia. Unaweza ukarudi nyuma ukaangalia katika video zetu zilizopita, somo vizuri sana la white pamoja na black. Lakini leo nimeweza kukuandalia mishono mizuri sana ya suti, suti za kike, suti ambazo mwanamke anaweza akavaa na akapendeza sana na akatokelezea katika styling vile ambavyo atakavyotokelezea. Mkutano unaweza kuingia kwenye suti, lakini pia ofisini, kwenye shughuli mbalimbali unaweza ukavaa aina hizo za suti na ukapendeza sana. Suti haitajalisha umeweza kuvaa suti ya mikono mirefu au mikono mifupi, ni wewe tu ukiweza kuvalia na viatu vyako vya juu juu, high heels, wengine tunaitaga kokoko jamani. Mambo ya TZ hayo jamani, eh? TZ Fashion tunazidi kupamba moto, tunazidi kuwaleta mambo mazuri, mambo ya mabaibui yote yako hapa, mabaibui ya kihalata, halatain ama halat jamani, mambo ya TZ Fashion, mambo mazuri yapo ndani ya TZ Fashion. Wewe ni nani usifuatilie TZ Fashion? Vitu vyote konki viko hapa ndani ya TZ Fashion. Naombeni comment, naombeni like na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Natumaini video yangu niliyoweka hapa umeenjoy sana kuona mishono mizuri kabisa ya suti, mishono ya mabaibui halat pamoja na mishono ya wedding ambayo nimeweza kukuwekea hapa. Natumaini utakuwa umeenjoy sana katika video hiyo. Basi nahitaji comment sana, uniambie mshono gani hapo umekuvutia zaidi ya mwenzie, au kama umekuvutia wote basi tupia vikopakopa hapo chini kusema kwamba mishono yote iko bomba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, nawapenda sana.